Tuko kwenye msimu wa maombi. Haijaandikwa popote kwamba labda kuna kipindi lazima mfundishe juu ya jambo fulani, lakini imekuwa desturi katika kanisa letu la FPCT na hasa hapa Arusha mjini, kila kipindi cha mwanzo wa mwaka huwa tunafundisha juu ya maombi, umuhimu wa maombi, baraka za maombi, matokeo ya maombi na vitu vyote, jinsi gani ya kuomba vizuri, maana sio kila maombi yako sawa, kuna wengine yanaomba vibaya. Na lengo letu ni kuwafanya washirika wawe waombaji. Wawe watu gani? Waombaji. Na sio mnafeli, na sio tunataka washirika wawe waombaji na sio waombaji. Yes. Ili wale wenye maombezi wakose mshirika hata moja hapa. Maombi ni wajibu wa kanisa. Yesu anawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya, si ndio maombi? Maana yake watu wanaoingia katika nyumba ile ni sio kwenda kuombewa, ni kuja kuomba. Mnanielewa jamani? Ni baraka kubwa kuwa muombeaji kuliko kuwa muombewaji. Muombewaji una mwisho unaombewa kitu kingine ambacho hujatarajia. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo lengo la mafundisho yetu katika msimu wa maombi, tunafundisha maombi mpaka mwisho. Nitawatia moyo, akija ndugu anafundisha utoaji tuji, najua ni mgeni na bahati nzuri nitapanga wenyeji tu. Sasa nikikupanga Msuya alafu unakuja leo tunafundisha kikumi, sio saa kikumi, nitakushusha. Mimi naendelea na maombi. Msimu huu wa maombi ni kufundisha maombi. Jiandae. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Leo tunataka kufundisha maombi yanaitwa maombi kabla ya. Sema maombi kabla ya. Maombi kabla ya yako kwenye kitabu cha katika waraka wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa kwanza sura ya pili, mnaifahamu kama sala ya baba yetu. Basi kabla ya, sema kabla ya. Hapa anasema kabla ya mambo yote. Nataka dua, sala, maombezi, shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani na utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo lafanyaje jamani? La kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Mnapowatupia msome, maana yake nataka muwe mnasoma Biblia. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ya kuja na Biblia kanisani ni kuthibitisha hayo ambayo yanasomwa. Nilishafundisha huko sababu ya moja ya Martin Luther kutoka Ukatoliki na kuwa Protestant ni kwamba huko nyuma ilikuwa Biblia ilikuwa ni kwa ajili ya makuhani tu, yani mapristi tu, hawa naita nini hawa? Wachungaji na viongozi tu. Mshirika uruhusiwi. Wanasema Biblia inasomwa mpaka mtu aende chuo na nini. Sasa Martin Luther akaona hii ni kupunjana hiki. Kwa hiyo aliandika na ndio tukapata Waprotestant wote. Sasa siku hizi sisi tunaingia na Biblia. Kuna ndugu mmoja hapa amesema yeye ni Mluteri kweli kweli. Sasa Mluteri kama umeingia bila Biblia umemkosea Luther. Luther alitaka watu watembee na Biblia. Mungu asifiwe sana. Aliyekuja na Biblia yake ainue Biblia, sio simu. Ndio utagundua. Ehe. Ambaye hata hajui Biblia ikoje, ainue simu yake. Kitu kama unakionea aibu, hebu jifikirie vizuri.
Uzuri wa kusoma Biblia ni kwamba unaweza hata ukaweka kaalama kidogo. Mimi nimejaribu kutumia hata Biblia ya simu, lakini ni ngumu, mara inafutika, mara inakuwa yani ina changamoto kidogo kuliko hii. Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mungu kutupatia mwaka mpya 2010. Mimi mbona narudi nyuma namna hii? Na 26. Inawezekana katika maisha yangu miaka ya 2010 na ndio nilikuwa kwenye piki yenyewe. Kwa hiyo mtu anakumbuka kule kuzuri kuzuri. Ngoja, kuna jambo nilisikia rohoni niwaambie. Samahani, nitakuja tu. Nasikia rohoni waongezeke wafadhili wanaofadhili mimi, wanaosimama na mimi kuniombea. Mmenielewa eh? Niombee sana. Kuna vitu vya ovyo ovyo. Inawezekana kuna watu waliomba labda wakasahau. Kiongozi anapaswa kuzungukwa, sio mimi tu na mke wangu na familia pia. Tusiwe attacked na mambo ya kishetani. Sitaki muonyeshe mikono, lakini nikipata wafadhili nitajua tu katika ulimwengu wa roho. Inawezekana mnaona mambo safi. Nakueleza kiongozi ana vita nyingi sana, huwezi ukajua. Kwa hiyo anahitaji kuombewa. Mmenisikia eh? Yoyote anayesikia, kama usikii unasema hii ni jiwe, na kweli ni jiwe. Endelea tu. Lakini ukweli lazima nisome kama Paulo, msisahau kuniombea na mimi mambo yaende vizuri. Mungu asifiwe sana. Sijasema hivyo kwa sababu ninajaribu lolote. I tell you, nahisi kwenye ulimwengu wa roho, hasa nilipokuwa nakaa hapa, nahisi kwenye ulimwengu wa roho wafadhili wangu wamepungua. Kuna watu wamepunguza kuniombea. Kwa hiyo lazima niwaambie ukweli. Sasa mimi ni kiongozi, sasa hivi nachunga kanisa la mahali, kwanza nachunga hapa kama pastor wenu. Nachunga kanisa la mahali, lina wachungaji na washirika wengi, lakini nachunga jimbo. Jimbo letu sio kama majimbo ya madhehebu wenzetu. Wenzetu wamekatakata vijimbo vidogo. Mimi nachunga zaidi ya makanisa, tunaendea 600 mkoa mzima. Wazee nimejaribu tukate majimbo labda yatoke huko Ngorongoro, Karatu, wamekataa. Wanasema hatutaki. Hebu tuendelee kwanza hivi tulivyo. Si, ni kashughuli eh? Lakini pia nimeaminiwa na dini, wameniomba kuwawakilisha maaskofu wote wa FPCT kwenye kamati kuu, Central Committee, kama mjumbe wa kamati kuu. Napiga makofi ya siku nyingi hiyo. Ya siku nyingi kabisa. Kwa hiyo yote hayo, yani hata pakitokea jambo maaskofu wanaanza kwanza kunipigia. Tunaona jambo haijakaa vizuri. Wewe ndio msemaji wetu. Hata wiki hii nimepigiwa. Kwa hiyo kamizigo ni mengi mengi, lakini mimi ni mke wa mdada moja machachari, na yeye ana mahitaji yake. Lakini ni baba wa watoto. Wajukuu siwezi kutangaza, watatunzwa na watoto wangu. Tusitushane mizigo ambayo hii usitaki. Nishakataa kabisa. Na usifikiri natania, mimi ni kweli niko hivyo. Hata mke wangu anajua tunavutana kabisa. Watunze. Hata hao vijana waliooa kwangu nawaambia kabisa, mimi mama huyu mpaka nazaa wake zenu nimemtunza miaka yote, sikuwahi kusumbua mtu. Kwa hiyo wake zenu wakijifungua, tafuteni vibarua wawasaidie, msininyehenyeshe mke wangu. Sasa mama mpaka anakata kamba narudisha hivyo hivyo, tunahangaika. Lakini ukweli mambo ya wajukuu mimi sitaki, najipenda bwana mimi. Bwana tusaidie sana, sitaki kabisa mimi. Kwa hiyo kwa mujibu huo unaweza ukapima kwamba kwa kweli kamzigo sio kadogo. Yaani kamzigo sio kadogo. Kama una yumba yumba unaweza ukatoka nje ya reli, kwa sababu pia wewe ni binadamu. Na hasa unaposingiziwa. Binadamu akisingiziwa kichwa inaharibika. Mtu yeyote asikudanganye. Kwa hiyo inatakiwa Wafadhili wangu, najua mimi na wafadhili wengi hawajitambulishi, niliwazuia. Kwa sababu kuna mama mmoja alikuwaga kumbe ni mfadhili wangu wa maombi, sasa hivi hayupo. Alikuja siku moja akasema hivi kwamba, nimekuombea sana, sasa naona umesimama imara na kuacha, naenda kutafuta mtu mwingine wa kuombea. Yeye alikuwa sana sana ananiombea ili kanisa ijae. Basi nikamwambia, we mama, ungejua waombaji hawasemagi. Muombaji ni mpiganaji wa kimya kimya. Yeye anafyatua tu, matokeo yanaenda. Bwana asifiwe sana. Hivi si mnajua Roho Mtakatifu ni anatuombea? Umewahi kusikia anakutaja, hey, msaidie Mary? Sio, umewahi kusikia? Lakini ukweli anatuombea kila siku. Kabisa. Si mnajua na Yesu anatuombea? Umewahi kusikia sauti yoyote? Sisi tunaamini ukweli anatuombea kila siku. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi cha maombi. Haya maombi ya mwanzo wa mwaka, tahubiri tu ikifika mwisho naondoka, maana sitaendelea wakati mwingine nikipata nafasi. Yametoka kwa Bwana. Maombi ya mwanzo wa mwaka yametoka kwa Bwana. Kuna mtumishi wa Mungu niliambiwa na mzee Batenzi, askofu wetu mstaafu, askofu mkuu mstaafu, aliniambia kwamba mtumishi wa Mungu alitoka nje ya nchi, sikumbuki ni Kongo au Rwanda, lakini kuna mtumishi wa Mungu alitoka nje ya nchi akasafiri, akaja akamwambia kwamba nataka nilibariki sana kanisa la FPCT. Sasa hapo mbeleni najua kuna wageni wengine nje ya FPCT, wala isiwa mtuachie tu hapo, lakini nasema vitu ambavyo vilitokea. Nataka kuwabariki sana, lakini nguvu ya maombi ni ndogo. Waambie kanisa langu waamshe tena maombi ili waweze kukutana na hizo baraka. Sasa mzee, kwa sababu alikuwa ni askofu wetu mkuu, si ndio aliitisha, sijui ilikuwa mwaka gani sikumbuki. Aliitisha, Mesha, unakumbuka mwaka tulianza maombi ya 40, siku nyingi sana. Miaka 10 na huko nyingi sana. 13, 2013 ndio tulianza mwanzo. Kwa hiyo akaitisha kwenye makanisa yote ya FPCT mwanzo wa mwaka siku 40 kufunga. Mzee, mambo ya kufunga sio matamu. Tulipiga kelele wote, hata mimi pastor hapa. Mpaka nachukua wandugu barua inasema hivi, mzee ana hakika anajua ni siku 4 au anasema ni 40. Ai, baba utatuua. Sikusema kwa maana yangu, nilikuwa nasema kwa maana ya kanisa. Nahurumia watu 40, na kweli tulikonda. Wengi waliishia njiani, lakini kuna wengine walijitoa wakawa wembamba. Si hatujawahi, mwili ilikuwa bado ujuu, tukakonda. Mwaka mwingine tukaongezeka idadi, mwaka mwingine kwani mwili ukisha shikisha adabu si unazoea. Sasa hivi hapa hakuna nafasi. Nilikutana na Joseph juzi, amenunua vikombe. Uliongeza vikombe vingapi ndugu? 50. Maana sisi tuna mavikombe mengi hapa, lakini hata hivyo havitoshi, maana wanywaji wa uji wameongezeka. Si ni baraka? Tunakaa hizi laini tatu, lakini sio huku. Kuanzia hapo kwako nko. Kama uji uje kesho utaona. Hii laini yote inajaa. Watu wanapenda kuomba. Haya maombi, ukisikiliza shuhuda za watu, yamefanya mambo ya ajabu kwa watu binafsi, yamepindua serikali za shetani. Yaani jamani, mchungaji msaidizi Kefa anaita nini? Mgodi. Maombi ya mwanzo wa mwaka ni mgodi. Sema tu mgodi wenyewe lazima uache kutupia hapa, ambayo mwili Haupendi. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Makanisa yetu ya FPCT sasa tunasikia shuhuda za ajabu. Sisi hapa Kimama wenyewe mnajua Mungu ametubariki kwa namna isiyo ya kawaida. Watu wanakimbia mji maana gharama zimezidi na viwanja vinazidi kuwa vidogo. Sisi tunamiliki, mmesikia ndugu yetu hapo anatukaribisha. Tumemiliki eneo kubwa within yani very short time. Leo ni wanaume na wale majirani zetu, mjiandae, tutawasogeza sogeza, tunataka na parking, tunataka na parking. Na utafanyaje? Mwenye ardhi ni Mungu, akishatupa ametupa. Ndio wana wa Israeli wanasemaga hivi, wanasema wataondoka tu, maana aliyetupa lizi ni mwenye ardhi. Haleluya, haleluya. Tuombee tarehe 18 mwezi wa 12. Usiseme mbali, mtu wa Mungu anatakiwa awe na macho yanaangalia mbali. Tarehe 18 mwezi wa 12 itakuwa siku ya uzinduzi wa ofisi ya jimbo na kanisa letu la hapa mjini litazinduliwa. Makofi kwa Bwana. Kwa hiyo msisahau 18 12, 18 Disemba, msisahau. Sawa jamani? Asubuhi nilikuwa naiona hiyo siku nikasema hivi, tuvae sare gani? Jamani, ni sherehe, si tunaiona? Nilikuwa namfikiria mzee Lengarivo, tumvalishe nguo gani? Hawa ndio masalio, wanajua hii kanisa ilikotoka. Yeah. Kamati, msisahau. Yaani huyu mzee tumshonee suti akae pale. Hata usipoongea mzee, tunasema nyinyi ndio picha yenyewe. Na mama yupo hapa, tutamshonea gauni ya aina yake, ili huu uzinduzi watu wajue kwamba Mungu anasimama na wanyonge. Haleluya! Sisi hatustahili, hilo jengo ni kubwa. Jana nilikuwa na kijana wangu alinipa lifti. Alinipa lifti, mi gari yangu sina, nilikuwa na gari ya mama, ameondoka kwenda kwenye kikao. Ikabidi niombe lifti kwa kijana wangu. Sasa utafanyaje? Prado siikumbuki. Bwana atanipa gari nyingine. Mungu asifiwe sana. Tulipokuwa tunaangalia na huyu kijana wangu, tunashangaa hiyo kazi, utajiri wenyewe uliowekwa pale juu haufanani na sisi. Mimi naamini kutoka moyoni mwangu, pamoja na neno na maombi ya kiongozi wetu mzee Batenzi, tulimsapoti hapa milioni 6 na laki 4 aende akajenge nyumba, akatutabiria kwamba Bwana atawapa kiwanja katika mji huu na mtajenga kanisa kubwa. Lakini pamoja na maombi ya watakatifu walioanza kuomba muda mrefu, na maombi mimi nimeomba tangu 2005 na ninakumbuka Bwana aliniambia atanipa, lakini maombi ya siku 40 yamefanya jambo hili kuwa rahisi na kuwezekana. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mimi nakwambia kweli, shauri yako kama uamini, si tunamwona Mungu anafanya vitu vya ajabu sana. Huu sio msimu wa kuondoka hapa. Kama una akili sio kakubwa sana, lakini kanatosha. Baraka zako ziko hapa. Hivi unacheza na Mungu. Nipeni kama wiki 4 au 5 nitawaletea surprise. Bwana amenipiga na surprise ya ajabu. Naambia Bwana, huyu Mungu si utani. Wala msiwe na wasiwasi. Tunatembea na Mungu ambaye anafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo ukitaka uwe mashahidi wa haya tunayoyasema, wewe binafsi uweze kumshuhudia Mungu anafanya, tumia fursa hii ya maombi kwa furaha na wala sio kwa huzuni wala kulazimishwa. Mtu atamani Kuingia katika fursa hii. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo mnapoona tunafundisha, tunatafuta wateja wa kuingia kwenye hii safari ya maombi kwa hiari na kwa furaha, ili waone baraka, kwa sababu maombi yanafanana na utoaji. Utoaji usilazimishwe, toa kwa hiari uone baraka zake. Na maombi usilazimishwe, omba kwa kumtaka Bwana na uweza na nguvu zake, utaona vile Mungu anavyofanya mambo, yatayeyuka peke yake. Haleluya. Watu wamegundua maombi haya ya siku 40 ni mgodi wa baraka. Mwaka huu ofisi yangu iliona, kwa sababu watu wa Mungu walibariki nyumba ya Mungu wakati wa mwaka mpya na hatukuwa na nini, tuliamua ofisi igaramie uji na nini, lakini kuna wandugu wengine wamekataa, wamekuja wametulazimisha mpaka ananipigia, sasa tunafanyaje? Nikamwambia mpe nafasi. Yaani dada tu wa kawaida, sitaki kukutaja, usiogope mwanangu. Akapiga, aisee, ameweka hela nyingi mpaka mimi nimeshangaa kabisa. Watu wanajua kuna baraka. Haya maombi yana baraka. Ni wewe tu ambao hujanyoosha mkono kwamba umeanza hii safari. Nikabishi mno mwanangu, usichelewe. Changamkia mapema kwa furaha. Na ukishazoea maombi, kwanza hata tukimalizaga tunaona mbona kama tumemaliza haraka, tunakosa ka fellowship kauji hapa, kila mtu na kikombe chake. Mwae kuona kanisa gani kila mtu anataka kikombe na tuandazi tuwili? Yaani hii ni muujiza, Mungu anatubariki. Usiseme mimi mbona nakulaga vizuri, hiyo ni ya kwako, umekula kanisani. Bwana tusaidie sana. Kuna wengine wanasema mimi nimetajirika sana, siwezi kunywa uji. Wewe una kiburi, acha hayo maneno. Unafikiri sisi hatuna vyakula? Vyakula vipo tu. Lakini ikija kwenye eneo la Bwana, hata kula hapa ni eneo la unyenyekevu. Mnatuambia wewe ni mwenzetu. Kwa hiyo hayo nitaka kuyasema. Haya, tuja kwenye maombi kabla ya. Kwa Kiingereza tunaita prayers in advance. Haya maombi kabla ya ndio, yani kama ambavyo tumeitaja, kiini chake kiko kwenye neno kabla, yani kuombea yajayo au yaliyo mbele, au kuombea wakati ujao ambao bado haujaufikia. Kwa hiyo ni range, ni kitu ya kupiga kule mbele, sio ya sasa. Kwa anaposema kabla ya, ana maana kwamba before you do anything remember to pray. Lakini mimi nimeitazama kwa nani? Haya ni maombi ambayo wacha Mungu huomba kwa imani mbele za Mungu tangu zamani. Wacha Mungu hawana yale maombi yetu ya sasa hivi, naomba hii, naomba hii. Hiyo ni utoto. Alafu watoto wanatufundisha. Ngoja niwaambie, kabla hatujasafiri Israeli, nilikuwa na mjukuu wangu, kajukuu kangu kanaitwa Kendrick. Nikatundu gale. Sasa nikamchukua mama, kakang'ang'ania kupanda lift, tukakapeleka. Tukaenda kwenye supermarket moja hapa ya jengo la Masai moja hapo Sakina, liko jipya, kuna supermarket. Alipopanda namna hii dogo kuja kuinua macho, magari yamejipanga. So unafahamu yale magari ya watoto. Anasema hii hapa. Bado akatupa jicho nyingine, hii hapa, nataka kuchukua gari zote. Ugomvi mpaka ilibidi wale wauzaji hayo wakamnani ili watuchochee tununue. Kwa hiyo wakamfungulia gari, jamaa anaanza kuendesha, hata ulisi imenunuliwa au vipi, anaenda kule na nini. Vita ya kuja kumtoa mama ndio anajua leo. Yaani supermarket nzima ilitikisika. Sasa sisi tukishakuwa hatui kama yule bwana mdogo. Ukiona kitu nataka hiki, unataka hiki. Yaani hiyo ni maombi madogo sana.
Maombi ya wakomavu hata sina leo, lakini naombea kule mbele, maana najua nitaishi, najua nitafika, siogopi. Naomba kule kabisa. Mimi hapa mwenzako tayari nimeshaiombea mpaka Januari ili ushuhuda ukae vizuri. Mungu asifiwe sana. Kwa nini? Unajuaje tutafika? Si ni wewe tu una imani unasema hey. Wanyatuna wanasemaga usiku mwaka. Sisi usiku ni dakika tu, sio mwaka. Wana maana eti chochote chaweza kutokea. Unaweza ukalala mzima ukameza mate ukafa. Hatufagi sisi hivyo. Mimi nimemeza mara kwa mara, lakini bado nipo. Usinihangaike kutusumbua sisi. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Unaangalia mbali, maombi ya mbali. Haya maombi ya mbele yanafananishwa na kujiwekea akiba njema kiroho kabla ya wakati mbaya au wa dhiki. Yaani yanafanana na ushauri ambao Yusufu alimpa mfalme au alimpa Farao. Akamwambia, ukisoma katika Mwanzo 41 utaenda kujisomea, na natoa tu mfano. Mwanzo 41, huyu mfalme aliota ndoto kwamba kuna masuke saba na ng'ombe saba wanono, na baadaye wakatokea masuke membamba yaliyopigwa upepo yakala yale masuke manene, na ng'ombe wale wakawameza wale ng'ombe. Ni ndoto ya kutisha sana hata ukifikiria. Baadaye akamtafsiria akamwambia hivi, mzee, nikushauri, ni miaka 7 ya mambo mazuri inayotangulia, lakini itafuatwa na miaka 7 ya ukame, kutakuwa na njaa ya ajabu. Na akamwambia hivi, hiyo njaa itawakomesha watu mpaka watu hawatakumbuka kwamba kulikuwa na miaka mema. Hivyo mfalme akiona vyema, hajasema niweke mimi, akasema tafuta mtu mwenye kichwa safi. Haleluya, haleluya. Bila shaka wewe ndio mwenye kichwa kizuri, si ndio? Tafuta mtu mwenye kichwa safi ambaye atashauri nchi hii tutumie vizuri wakati wa mavuno, tukusanye ghala ya kutosha, tuweke maharage, kunde, mbaazi, taja na vitu vingine, mahindi, ngano, walikuwa wanaweka dawa wale, taja kila kitu, nyanya zikaushwe. I tell you, hapata ota hata nyanya, mchicha pia ukaushwe na uyoga ukaushwe. Maana ukiweka nyanya zitaoza. Siku hizi tumeangalia hata ndizi unaweza ukakausha, ziwekwe, turundike vyakula, utukute sisi tuko salama, si ndio? Imeandikwa, ombeni msije mkaingia wapi? Je, ana maana ya kwamba tusikutane na majaribu? Hiyo unakosea. Hasemi hivyo, ana maana hii ya kwamba omba na kuyamaliza kabisa majaribu nguvu yake. Siku yakija, wewe unapita tu utafikiri sio jaribu. Mpigie Yesu makofi. Hey, hapa duniani kujaribiwa ni lazima. Duniani hapa kujaribiwa, hamna mtu ambaye hatajaribiwa. Kila mtu atajaribiwa tu. Haleluya, haleluya. Labda uwe huna imani, lakini ukiwa na imani majaribu yapo. Yesu anamwambia Petro, mtatikiswa kweli kweli, ila nimekuombea. Aliwaombea kwa sababu ya haya majamaa ilikuwa bado hawana Roho Mtakatifu. Nimekuombea wewe, ukishaokoka uwaimarishe na wengine wenzako. Haya ni maombi gani? These are prayers in advance, kabla hujaingia kwenye majaribu. Na nakueleza kweli, siku ile wakina Petro, sema tu kwamba kwa kweli ilishaandikwa, siku ile wakina Petro walipochukuliwa Waombe, maana Yesu yeye alishaona kabisa imebaki, maana hii sio hata muda mrefu, imebaki masaa machache wataingia kwenye majaribu. Wangepiga piga maombi, haleluya, Baba tusaidie, tusaidie, hata kama hatujisikii huko, tusaidie, yasingekoroma, wasingemkana Yesu. Tatizo ni kwamba wakati wa maombi in advance, jamaa wanakoroma mpaka viudende vinatoka. Hayo ni sio mikesha hiyo. Kuna wandugu wanakuja kukesha, lakini anakoroma mpaka anaenda nyumbani, kuna kamstari hapa. Wewe hujakesha bwana, wewe umekuja kulala kanisani. Bwana tusaidie sana. Omba hata kama sio tamu. Watu wanapendaga eti maombi matamu. Akianza tu kuomba anasema hii maombi yana upako. Maombi huwaga hayana upako, hata ikiwa ngumu, wewe piga tu. Haleluya. Kukusanya gala sio raha, lakini wewe kusanya. Tena watu wengine waliwapa bure, si wamejaza kwanza hawana imani. Nitaeleza hapo mbele. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya maombi. Lakini haya maombi sio tu ya wakati mbaya, bali yanaweza kufananishwa na kupanda mbegu ambazo unatarajia matokeo yake mbeleni au katika siku za mbele kabisa huko. Ndio Mhubiri 11 mstari wa 6 anasema asubuhi panda, jioni jioni panda. Maana yake nini? Mimi sitafsiri hiyo anachokisema, lakini ninazungumza yanafananishwa. Maombi ya mambo yajayo hayaombwi muda mfupi wala kidogo, sawa na kukusanya ile aliongeza aliongeza aliongeza. Maombi ya future usiombe kidogo, kwa sababu kwanza utasahau. Shindilia. Mwaka jana uliomba na mwaka uomba na mwakani omba, uone kama Mungu hatayatimiza. Haleluya, haleluya. Ukisoma wakati Yesu amezaliwa, alipelekwa hekaluni akakutana na wakati wana ile siku ya 8, wakati wanaenda kumfanyia tohara, alikutana na mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Simeoni. Simeoni akasema hivi kwamba yatosha sasa Bwana, maana mimi nimeomba sana kwamba usiniondoe mpaka nitakapomkamata Masihi wa Bwana, tumaini la Israeli, ndipo unichukue. Unafikiri aliomba siku moja? Unafikiri aliomba siku moja? Yaani kwa sababu Masihi bado hajatoka, anambia Bwana, hata mwaka huu utaishi. Kwa nini? Mpaka unipe Masihi. Malaika wanataka kutumwa, Mungu anasema msimtoe huyo roho, kwa sababu mpaka Masihi akutane naye. Kwa nini? Faili lake analia asiondoke duniani mpaka amuone nani? Masihi akishazaliwa akashukuru Mungu kwamba sasa uniondoe. Hivi na wewe unaweza ukaomba uondolewe? Una nini wewe? Mtoro hata wa maombi ya siku 40 eti unasema umeondoa, utaenda wapi? Njoo kwanza tuombe utakaswe. Bwana tusaidie sana. Akaondoka. Kwa hiyo sio tu kwa siku mbaya. Bwana Yesu kabla ya kuanza huduma yake aliongozwa na Roho Mtakatifu nyikani na kufunga siku ngapi jamani? Hata mwisho wa siku 40 akakutana na nini? Na Ibilisi na kuanza kujaribiwa. Lakini wakati anachukuliwa, Biblia inasema aende kujaribiwa. Hakuchukuliwa aende kuomba. Alichukuliwa aende kujaribiwa. Lakini kabla ya kujaribiwa, hesabu za kiroho zikaonyesha lazima awe na wakati wa kukusanya nguvu kabla ya kukutana na huyu jamaa. Maana Yesu alikuwa pia katika mwili, ingawa isingetokea, lakini watu walio katika mwili ni vizuri kuwa na maombi in advance, kuomba kabla ya, sema kuomba kabla ya. Haleluya, haleluya. Alipoomba kipimo kikakamilika siku 40, ndipo akatokewa na nani? Na mjaribu.
Asubuhi niliwauliza hivi, alimjaribu majaribu mangapi? Eh? Jamani kanisa, kumbe nyinyi hamsomaji. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili unasema hiyo ndio mwanzo ajaribiwe, lakini chini chini hapo inaonyesha alipata majaribu mangapi? La kwanza, geuza mawe haya kuwa nini? Si sawa jamani? Si sawa jamani? Ya pili akapelekwa kwenye mnara wa hekalu kule juu kabisa. Sisi hatukulikuta, limeisha bomolewa siku nyingi tulipokwenda hapo, lakini nasikia ilikuwa imepanda juu sana, ambayo Yerusalemu iko mlimani. Ukijitupa pale hubaki kitu. Unajua roho ya shetani ni mbaya. Alitaka tu Yesu akose, yani avunjike vunjike, afe vibaya. Akamshinda. Akaambiwa imeandikwa usimjaribu Bwana. Nyingine akamuinua katika mji. Sasa wanasema hivi Yeriko kihistoria, Yeriko hii ambayo Joshua ali-invade wakaangusha ngome, ni mji wa kibiashara. Uuliza historia ya dunia itakwambia ulianza kutalamika na kuwa na mali na utajiri na biashara zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuzaliwa Kristo Yesu. Kwa hiyo ulikuwa sio mji mdogo. Na nawashukuru Mungu tu, si tuliona hata mabaki ya kale kaukuta. Sasa sijui wanatudanganya, lakini kale kaukuta ile ni ukuta, sio kaukuta. Ni kitu kubwa sana. Walijenga, ikaja ikaangushwa, lakini baadaye walikuja kujenga tena. Na walijenga kwa sababu Joshua alisema atakayeweka msingi wa ukuta mtoto wake wa kwanza afe. Wanapozindua mtoto wake wa mwisho afe. Na kweli walikuja kujaribu kujenga na ikatokea. Tuache hiyo habari. Akamuonyesha sasa pale kwenye ule mlima wa majaribu. Mlima wa majaribu. Ukiwa pale, hili jiji la Yeriko linakuwa kwa chini. Kwa hiyo alipomuinua pale, akimuonyesha tu ile jiji. Hii ni vitu vya ajabu. Kweli unainuliwa na Ibilisi na Yesu anatulia tu, anainuliwa mpaka Yerusalemu. Alafu anarudishwa na huyo kuonyeshwa huu mji. Ni safari. Ujiulizi hivi, Ibilisi angesema nitakuachia, Yesu angepaa. Yule unacheza na mwanaume angepaa tu. Sasa najua dogo, acha bebe bebe, huyu mwasi mkubwa, acha nibebe. Si ni bouncer la nani lilioasi, likambeba. Alipomrudisha akamwonyesha, akamwambia hivi, unisujudie. Likawa jaribu la ngapi jamani? Yesu akamwambiaje? Nenda zako. Nenda zako nani? Shetani. Imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu peke yake na kumwabudu, si ndio? Katika Luka sura ya 4 mstari wa 13 Biblia inasema hivi, akamwacha moja kwa moja. Alimwacha moja kwa moja kwa muda, kwa sababu majaribu alifunga siku 40. Mimi naamini 30, siku 30 alizimalizia mwisho wa maombi. Siku 10 zilibaki ile siku ya mwisho kabla hajaenda wapi? Msalabani. Mimi naamini hapo, naomba msiandike, lakini mimi naamini ndio maana aliacha. Na Mungu ni mwaminifu. Ni Ibilisi nafikiri ngoja ametoka kwenye upako atanisumbua, lakini kumbe mheshimiwa amepiga ngapi? 40. Na yeye amerusha silaha ngapi? 3, bado 10. Akaondoka. Simpigie Yesu makofi. Siku ya mwisho alipokuwa amekusudia kusulubiwa, anawaambia watu, tazama yule mwovu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Haleluya. Hana kitu kwangu. Kwa nini? Kuna teni zingine nilishazitengeneza, makombora ya kutosha ya kumharibu, hawezi kitu. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo haya maombi, labda niseme kifupi, sifa ya haya maombi.
Maombi ya kuendelea muda mrefu, yani kuomba kwa wingi kama Yusufu alivyofanya Misri, akikusanya kwa wingi. Kusanya kwa wingi nguvu zako mwanzo wa mwaka, maana hujui ni msimu gani unaenda kukutana nao mbele. Sijui kama naongea na nani hapa. Usiseme kwamba mbona mwaka jana niliomba na nikafikisha 40. Inatosha, njoo tena ongeza nguvu. Wewe ni nani? Aliwaambia hivi, nenda waambie Mungu wa baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ujue Ibrahimu alipewa maono, nilikuwa nasoma jana, alipewa maono kwamba miaka 400 uzao wako watakuwa watumwa katika Misri, watatumikishwa, lakini baadaye watatoka kwa nguvu. Kwa hiyo vitu vya waombaji sio lazima wewe uwepo. Weka maombi imara kule mbele. Nakwambia hata ukiondoka, acha roho mbaya, sisi tunaishi, maana Bwana ametupa umilele. Maombi yetu pia yanaishi. Sijui naongea na nani, maombi yako yanaishi. Haleluya, haleluya. Sema tu kwa kuwa wewe una roho mbaya, umerisishwa na wazee. Unajua sisi jamii zetu za Kiafrika hazipendagi kupanda miti ya mbao. Kweli au si kweli? Kwa sababu unavuna. Leo wameongezeka, asubuhi tulikosa watu wa miti. Hivi mti wa mbao gani? Kwa mfano mninga utavuna baada ya miaka mingapi? Nafikiri kati ya 40 na 50. Kuna Mwafrika anapanda mininga. Nasema pote ya mbali. Waafrika sisi tunapanda mchicha. Maana najua nikipanda wiki hii, baada ya wiki 2 mezani. Kama ilivyo udhaifu wa mchicha, maana ni wa haraka haraka. Yaani ile hiyo haishibishi hata kushibisha, ni maji. Jana nikunywa mchicha nikawaambia wanibakishie. Hiyo ni bure tu. Bwana tusaidie sana. Siku hizi wafugaji watu wanakataa kufuga kuku wa kienyeji. Maana kuku wa kienyeji unakahangaika, kanakaa miaka. Siku ya kutaka kumchinja inabidi umkimbize mpaka kwa Idi ndio upate supu. Wanafuga manini? Makuku ya sasa hata kulia hayalii. Mnakula kuku hata hailii. Hiyo sio kuku. Kitu gani unashika hivi mama? Hata kufanya hamna, liko kimya tu. Unalichinja liko kimya tu. Ndio mnapenda hivyo. Nafuga msema hii inafuga haraka. Maana baada ya wiki 3 nakula. Unakula kuku ya wiki 3, hiyo ni dhuluma. Unakula watoto wa wenzako bado wachanga. Bwana tusaidie sana. Wazee wa Kinyamwezi walipanda maembe yanaitwa embe dodo kutoka Tabora. Si mnazifahamu? Hizo ndio embe zenye juice nyingi na ni tamu. Hata ukienda sokoni ili kununua embe ile inaitwa ile kubwa kubwa, waliotupandia hawapo, walishakufa miaka. Lakini kama wangeacha tungekula embe dodo. Si tuwapigie Wanyamwezi waliofariki, lakini wamepanda embe. Wewe acha kuwa na roho mbaya bwana. Weka vitu, hata ukiondoka vitabaki. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunapitwa na watu wanasayansi wa kidunia, labda hata wa Kiafrika, lakini ni wachache, ila wazungu wenyewe hata kama anaanza kufa anasema kwa kweli miaka yangu haijaenda sana, lakini nimepata shida, ila figo bado nzima, toweni ili mwingine akawekewe. Wewe utakubali kutoa figo? Unasema tufe wote. Kwanza likifo limeniwahi namna hii. Ndio machangamoto hayo. Tuweke maombi in advance. Haleluya. Tunajua tutafika. Kwa mfano mwanzo wa mwaka huu tunaombea 2026, lakini kama una nafasi piga kutoka 26, piga miaka 10, itakuwa 2000 na ngapi sasa? 36. Wewe ndiye mtu wa imani. Na mambo makubwa hayana haraka, yanahitaji uvumilivu na kujitolea. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Nimewaombea mpaka kizazi cha 10 cha nyie ambayo mmetoa kwa ajili ya ile nyumba. Lakini wale ambao hawajatoa sijawaombeeni, maana nimeandika. Mungu ni mwaminifu. Kila aliyetoa nimemwombea kabisa. Mungu mbariki yeye mpaka kizazi na kizazi chake hata kizazi cha 10. Kabisa, serious. Lakini ukishawaombea wenzako, kwa kuwa ni binadamu, imesema unatoa sadaka ya upatanisho kwa ajili ya wengine, lakini lazima pia utoe kwa ajili yako, maana wewe pia ni mtu. Nimeombea uzao wangu kama Yesu bado hajarudi. Ni siri yangu, siwezi kukuambia. Nimelist kabisa. Nikamwambia hata wakibarikiwa wasiseme ni wao, wajue kwamba kuna kajamaa fulani kababu kababu babu babu kale kalimtumikia Mungu anayebariki. Mungu wa Israeli hawezi kusahau ahadi yake, atatimiza. Sasa wewe tukianza maombi unaomba tu. Nilikuwa nawaambia vijana wangu hapa, mabinti zangu wengine wataenda kuolewa, kama huyu dada anaenda kufunga ndoa. Yaani sisi tunaomba siku 40, wanaomba Baba nisaidie shela yangu nikiingia, yaani watu wote wajiulize imetoka wapi. Unapoteza muda mwanangu, shela zenyewe zipo hata za kuazima. Hebu tuombe kitu ya maana. Haleluya. Ombea mpaka wajukuu na vitukuu, ingawa bado hujaolewa. Si ndio miujiza hiyo ya maombi? Maombi ni muujiza. Haleluya. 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 Nyie mna walio wengi tuna maombi yale ya chakula kishatengwa, unasema Baba tunakushukuru sana kwa chakula, huku unaangalia mapaja ya kuku na nini. Hayo ni maombi madogo sana hayo. Unabariki tu chakula. Mwambie mwenzako acha maombi ya kubariki chakula hayo. Eti ndugu anaona dada mzuri ameshampenda, alafu anasema Baba wa mbinguni nafumba macho yangu, lakini anaangalia kwa jicho lingine. Bwana akikukomesha anakuambia sio huyo, mchukue yule mwingine. Unaacha na maombi. Muda umeisha. Sawa. Kwa hiyo kuomba huku, sifa nyingine ni kuomba kwa kupanda mambo mema kwa vizazi vingi vijavyo, pasipo kujali kuwa wakati wa mavuno yanapotokea wewe mwenyewe ukawa umeondoka duniani. Hayo ndio maombi yajayo. Ni baraka. Haya ni maombi nyingi. Sifa nyingine ni maombi ya kuona siku nyingi au miaka mingi mbele kama imekwisha kuwepo. Ni maombi ya imani. Si mnajua imani inaona mambo ambayo hayapo kama yapo, si ndio? Na mambo yajayo kama tayari yamekwisha, ndiyo imani. Wangapi bado wananisikiliza? Unajua Roho Mtakatifu ni mzuri. Tumeshajifunza mambo mengi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni yani. Hata ile andiko nilishasoma, lakini nilifundisha vitu vingine tofauti ya petition, prayers na nini na nini. Lakini Mungu anataka kutupa siri kwa sababu kuna baraka katika uombaji. Watu wengi wameshapanda mbegu kupitia maombi haya siku 40. Tutaendelea tu kuvuna tunavyoendelea, lakini hebu anza kwenda hatua kubwa zaidi. Anza kuomba mambo makubwa. Anza kuomba mambo ya mbele. Utakutana nayo. Wangapi wanaamini maombi wanaoomba watakutana nayo mbele ya safari? Kabisa. Usiogope. Usiwe mchoyo. Kwa kuwa hayo maombi yatatokea tu. Kitu mtu akiomba akiamini kitatokea. Niliwashuhudia na washuhudiaga habari, tulikuwa Shinyanga kule kwenye kazi ya umisheni, tuko na ndugu yangu Ngasa, askofu mstaafu sasa wa Shinyanga, tulikuwa naye hata Israel. Sasa huwa tunacheka. Tumekimbiza baiskeli, tumechoka, alafu tunaenda tunatandikiwa sulfate, ile mifuko ya kuwekea mpunga. Hamna godoro mzee. Sisi wengine tumehenya kwa imani hii. Yaani mtuache tu. Kuna wengine hata hatujuani wanatushambulia hata hawajui tumetoka wapi. Tukiwa kwenye sandarusi, usiseme wataumia. Tutaumia nini?
Kilo zenyewe mimi za kwangu labda ilikuwa 40 sijui na ngapi. Ukilala hapa kweli utaumia. Hebu laza kilo 80 chini hapa uone. Uamke. Kwa hiyo hata ukondefu mwingine ni kwa msimu. Mungu asifiwe sana. Unataka unenepe wakati huna kitu. Hata ukitoka kwenye hiyo chumba room moja huku una kitambi inatofautiana. Konda unatoka kwenye room moja. Maana baadaye Mungu atakubariki tu. Wewe acha uoga bana. Sasa tukiwa pale chini kabla ya kulala, yani kabla hatujaanguka. Yani unapolala kwenye sulfate unaanguka au unalala? Yani hapo umeanguka. Kabla hatujaanguka nikamwambia mwenzangu, hizi basikeli zinatuchosha. Unaonaje mtumishi wa Mungu tuombe Mungu atupe gari? Akasema gari? Acha mambo yako bwana. Akagoma. Akagoma kabisa. Akasema, si afadhali ndugu yangu ungesema hata pikipiki. Yaani basikeli zenyewe hizi kwanza zimechoka. Unafahamu vibasikeli ambavyo hata pedo zimeondoka. Haina breki, mnabidi mfunge kwa mguu. Yaani tumetoka mbali. Lakini hatumlaani Yesu. Mungu asifiwe. Huwezi kuweka ile nani mudguard ya mbele. Sasa utafungaje breki? Nakumbuka kwa kuwa mimi najua sijiamini, lakini najua Mungu alinisaidia. Mimi sihangaiki sasa. Mimi nachojali maombi yangu hayaishi hewani. Yanatangulia. Nikamwambia Bwana unibariki gari. Unipe gari. Mimi sitakuwa nahubiri natembea tu na baiskeli. Nikumbuke. Mwenzangu hapa akasema kwamba Baba wa mbinguni unisaidie nipate pikipiki. Umsaidie na ndugu yangu apate gari. Nikasema amina. Tukaanguka. Baada ya miaka kama 7-8 mbele, nikaenda Shinyanga, nina Escudo nyekundu. Nilihurumiwa na washirika hapa wachache. Alipoona namna hiyo akasema, ndugu yangu umepata kabisa. Nikamwambia vipi na wewe pikipiki umepata? Akasema ninayo. Basi. Yaani uzuri hii hata akiona anajua. Alitengua kauli mbele ya ibada. Si unakumbuka mama? Alisimama akasema ndugu yangu nafuta kauli. Nikamwambia futa kauli. Nikamwekea mkono nikamwambia baba mpe gari. Sasa hivi na yeye ana gari. Wewe acha bwana. Maombi usitumie akili yako. Mwamini Mungu atendaye maajabu. Yatangulize huko mbele maana utayakuta. Yatangulize maombi haya huko mbele utayakuta. Tanguliza maombi, wewe usiogope. Haleluya, haleluya. Tusimame. Maombi Bwana ni ajabu, ni muujiza Mungu alisema. Yesu alisema mahali fulani, anasema hivi, hata sasa hamjaomba. Ombeni Baba neno lolote kwa jina langu, nanyi mtatendewa, ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo tu ni uoga tu. Uoga tu hata wa kuacha chai. Acha bwana hiyo. Njoo tutengeneze vitu hapa. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako kesho tukutane hapa tufanye vitu vya maana. Kabisa. Acha uoga. Wewe unatetemeka ukisikia maombi ya siku 40. Sisi tunaogelea. Tunavuna vingine vya miaka 10. Sasa hivi tunaendelea mbele. Mungu ni mwema na ni Mungu ni mzuri. Simon, imba wimbo tulioimba Ijumaa.